Godlove Mwakibete maarufu kwa jina la Chief Godlove amezungumza kwa mara ya kwanza baada ya kifo cha mtoto Greyson aliyeuawa kikatili usiku wa kuamkia Disemba 25 mwaka huu jijini Dodoma. Godlove amejitambulisha kuwa baba mlezi wa mtoto Greyson na kueleza jinsi kifo hicho kilivyomwathiri sana. Amesema ameumizwa mno na tukio hilo ambalo limemwacha na maswali mengi kichwani mwake, akishindwa kuelewa nia ya waliotekeleza unyama huo. Kwa maneno yake, Godlove amesema Greyson alikuwa malaika, hakuwahi kumwona akichukia hata mara moja, na hapa anaeleza zaidi.
Ni mwanangu, ni mtoto ambaye na bond naye. Na bond naye kwa maana gani? Yaani ni mtoto ambaye alikuwa na uwezo wa kuja kwangu, anakaa weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu anarudi shule. Ni mtoto ambaye nilikuwa nikiishi, kuna kipindi nilikuwa natoa nguo zangu zilikuwa zina logo yangu. Nilikuwa namvalisha, anavaa, navaa. Yaani mtoto ambaye nimefanya naye vitu vingi kwa umri wake ule ule akiwa mdogo. Alikuwa akikaa na mimi anajihisi amani, anajihisi furaha, tunaishi vizuri. Sasa ni mtoto ambaye mimi naweza nikasema ni malaika kwa sababu hajawahi kuwa na hasira wala sijawahi kuona akigombana hata na watoto wenzie. Ukimkuta yeye ametulia anacheka muda wote. Sasa hili tukio limenichanganya binadamu mpaka unakosa roho ya huruma kwa mtoto mdogo kama yule, unaenda unamuua kikatili, unamchinja, unampasua kichwa. What for? Ingekuwa sio labda hao watu wako kwenye mikono ya sheria, nitamani hata huyo mtu nikutana naye nimuulize, inawezekana vipi? Unajua kuna muda unatamani kwamba huyu mtu hata anielezee, imekuwaje mpaka anafanya hivi? Imekuwaje mpaka amekuwa mnyama? Kwa sababu tena ni zaidi ya mnyama. Kwa sababu hata kuna video nikiona za simba huko porini akikutana na mtoto wa hata kama ni kenge au labda hata kama ni nini sungula mdogo, anaanza kumlea, hamuui wala hali ile nyama ya yule mtoto, anamlea. Sasa binadamu kabisa ambaye ana akili timamu anaenda kumuua mtoto mdogo kama yule, ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Mimi ni mtu ambaye naogopa sana makaburi, naogopa sana misiba, kwenda kuangalia watu wanavyozikwa. Lakini imagine leo hii niko hapa na asubuhi tunaenda kaburini, jioni tunaenda. Siogopi kwa sababu ni mwanangu, na nikisema mwanangu simaanishi kwamba ni mimi ndo nimemzaa, hapana. Ni mwanangu kiimani, tuko connected mimi na yeye, kwa sababu hata watu walikuwa wakimuuliza unaitwa nani, alikuwa anawaambia mimi naitwa Greyson Godlove Mwakibete. Alikuwa ajiiti Greyson Kanyenye kama ambavyo jina lake lilivyo kwenye daftari la huko la shuleni na wapi, jina lake halisi. Alikuwa anawaambia watu mimi baba yangu ni Chief Godlove. Sasa ndio ujue mtoto alikuwa na upendo gani kwangu. Sasa mimi siwezi nikaruhusu mtoto ambaye mimi na yeye tumependana naye au tumekubaliana naye hapotei hivi kikawaida. Siwezi kukubali. Hata ungekuwa ni wewe, yule ni zaidi ya mtoto wangu. Greyson kwanza ni mtoto ambaye alikuwa na nyota kali sana. Ni mtoto ambaye mtu yoyote akikutana naye for the first time lazima ampende, atamani kumbeba, atamani kupiga naye picha, atamani kuwa wake. Ni mtoto ambaye alikuwa anavutia. Lakini cha pili, Greyson ni mtoto ambaye alikuwa ni very intelligent. Yaani mtoto mwenye akili, ukikaa naye ni kama umekaa na mtu mzima. Kuna maswali anakuuliza unasema, huyu ni mtoto. Unanielewa? Kwa hiyo ni mtoto ambaye alikuwa ana akili timamu. Yaani mtoto mwenye akili timamu. Nikisema akili timamu nadhani unanielewa. Na umri ule ule, na shuleni alikuwa anaongoza kama ulikuwa hujui. Shuleni alikuwa anaongoza. Yaani shuleni alikuwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani ashuki hapo. Sasa huyu mtoto alikuwa na akili sana, alikuwa very intelligent. Napopata zile taarifa, binafsi nimepata taarifa nikiwa ndo naamka. Ilikuwa mida ya saa 5, saa 6 asubuhi. Kwanza niliingia WhatsApp, nikaona mama yake kaposti picha. Sikuangalia caption. Nikapita. Nilipopita mdogo wangu akawa amekuja chumbani kwangu akaniambia kuna taarifa nimeona, hebu angalia vizuri picha ya mama Greyson. Mama Greyson. Nikawa nimesahau Greyson ndo yupi. Nikauliza Greyson yupi? Akaniambia Jojo. Jojo, nimeona kaposti, kwani kuna nini? Ndo nikaingia kuangalia nikakuta aliandika pumzika kwa amani mwanangu, kitu kama hicho. Mimi nika comment kwa kupanic.
Pumzika kwa amani kivipi? Yaani wewe unaandikaje pumzika kwa amani kwenye picha ya mtoto? Si, yani nikawa yani kwa nini yani unaelewa ile? Nikawa nimepanic. Hakunileta duniani kwa ajili ya kuja kubishana na wanadamu au walimwengu. Alinileta duniani kwa ajili ya kuja kuwasaidia walimwengu. Na unaweza ukakuta yule Yesu ambao wao wamekaa wanamsubiri, huenda nikawa ni mimi na wananisulubu sasa hivi na wasijue. Nakwambia kwa sababu Yesu alisema atarudi, lakini hakusema anarudi kwa fomu gani. Kwa hiyo unaweza ukakuta mimi ndo Yesu na wao hawajui mpaka sasa hivi kama mimi ndo Yesu na nimekuja kwa ajili ya kuwakomboa kifikra, kiakili pamoja na kimagonjwa. Uwezo nilionao namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nimemkuta Jojo huko kwenye hali mbaya, analia muda wote na nini, lakini kutumia professional yangu na uwezo nilionao wa kumfariji mtu ambaye anapitia depression. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa na depression kutokana na siku zote mganga ajigangi, nilikuwa na depression kutokana na kuona how come binadamu tunakuwa na moyo wa unyama kama huu. Lakini napoona kuna mtu ambaye anaumia zaidi yangu ni lazima, kwa sababu Jojo anapigwa mitandaoni, anapigwa na watu ambao ndio wamemsulubu kuondoa uhai wa mwanae, lakini pia anapigwa na majonzi ya mwanae kuondoka, anapigwa na vitu vingi kwa wakati mmoja. Alafu yeye ndiye mtu ambaye anapambana kwenye familia kwa ajili ya familia kuifanya iwe vizuri kifedha. Ni binti ambaye anapambana sana na mpaka ukaona mimi nimefunga safari kutoka ninakotoka mpaka kufuata, najua kabisa ana kitu, yani ni mtu ambaye anahitaji mtu wa kumsimamia, kumweka sawa. Toka nimefika mpaka sasa hivi na nimekuta hali toka juzi ajabu, lakini toka nimefika asubuhi tumeenda kituo cha polisi, tumezunguka, lakini nimehakikisha amekula, na jioni sasa hivi nimehakikisha amekula, nimemrudisha nyumbani, na nadhani kesho tena nitamchukua, tutaenda makaburini, tutaomba, tutaweka maji, tutafanyaje, lakini nitahakikisha amekula ili apate nguvu pia ya kuhangaikia, sio mambo mengine, kuhangaikia uhuru wa mwanae, kwa sababu ukikatishwa, kwa mfano wewe hapo ulipo, ukikatishwa uhai wako kama Mwenyezi Mungu alikuwa hajapanga, kama haki yako haijapatikana, wewe unabaki kuwa yani wewe nafsi yako inakuwa inalandalanda, haina sehemu ya kwenda, sio mbinguni wala sio kuzimu, unakuwepo tu kwenye ulimwengu. Sasa hicho ni kitu kibaya sana kwa mtoto mdogo kama yule. Kwa hiyo mpaka nikafunga safari, kwa sababu mimi najua masuala ya spiritual, najua masuala ya imani, ndio maana nikasema no, huyu mtoto kama wamekatisha uhai wake tabana, nafsi yake bado iko around, unanielewa, ina hang bado haijaenda popote, kwa sababu bado hakijalipwa, hajalipiwa yale mambo ambayo watu wamefanya. Watu ambao wamefanya mambo hawajawekwa hadharani, hawajakamatwa kwamba eti kwamba wamefungwa, kwamba ile fulani fulani najua uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo tunafanya vitu ili mama aonyeshe ushirikiano, umeelewa, kwa polisi, ili pia tupate ukweli halisi, mambo yawe sawa. Okay. Mimi ninachowaomba kwanza nipate haki ya mwanangu mwaka 2024 kabla tujafika mwaka 2025. Nikishapata haki ya mwanangu kwanza, alafu ndipo nitaongea nao, ila sasa hivi naomba niwaache.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.